Bori, mpigie makofi. Niko na huyu mama anaitwa Veronica Maina kutoka Murang'a, yeye ni seneta wa kutoka wa taifa letu. Niko hapa na mjumbe wa Mathira anaitwa Mheshimiwa Wamumbi. Niko hapa na mheshimiwa niko na mtu yangu ya mkono ya stima PS Bwana Alex Wachira, mpigeni makofi. Niko hapa na PS mtu ambaye anasimamia mambo ya defense, PS wangu Bwana Patrick Mariru. Niko hapa na mama anaitwa Mary Muthoni, yeye ni PS wangu wa mambo ya afya. Nyinyi mnajua mambo ya SHA? Sikizeni watu wa Othaya. Pale nyuma tulikuwa na bima ya NHIF. Hiyo NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na wale wenye wako na uwezo. Sasa tumeweka bima mpya ambayo ni ya kila mtu, hata yule ambaye hana uwezo tutamlipia kama serikali. Wale wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Na mama ambaye ananisaidia kusukuma hiyo kazi ni huyu Mary Muthoni, anatoka pale Kirinyaga. Mpigeni makofi. Niko na mama ambaye ananisaidia mambo ya jinsia na kina mama, anaitwa Mama wa Ng'ombe, anatoka hapa Nyeri, pale Nyeri Town. Huyo ni PS wangu wa mambo ya gender na mambo yale mengine yanahusiana na jinsia. Niko hapa na Sabina Chege, huyo mama kutoka Murang'a, mnamjua. Niko hapa na BMM, huyo ni mbunge wa Nyeri Town, Bwana Mathenge. Niko hapa na chairman wa KRA Mheshimiwa Nderitu Mureithi. Si mnamjua huyu? Si mnajua Nderitu Mureithi? Si ni mtu wa Laikipia, lakini wametoka huku Othaya. Si namna hiyo? Yeye ananisaidia kusanya ushuru. Sasa ile Zakayo mnaniita, huyu ndio Zakayo mwenyewe sasa huyu. Niko hapo na Bwana Kihongi, mbunge wetu wa Kangema, mpigeni makofi. Niko hapa na Mama County Betty Sawa kutoka kule Murang'a. Niko hapa na Bwana Wainaina Chieni, mbunge wetu wa Kieni. Niko hapa na wabunge wengine wengi. Niko na mbunge Kimani Ichung'wah wa kutoka kule Kiambu Kikuyu, na niko na Bwana Kemero Kamero ambaye ni chairman wangu wa KCC, anatoka hapa Nyeri, na sisi wote ni timu moja, na ndugu na Bwana Gadheri. Very good. Basi ndugu zangu watu wa Othaya, wacha niwachie hapo. Ile kazi yote tumesema tutafuatilia. Tuko na Keroga, tafadhali, tuko na Keroga Thuku, mpigeni makofi. Asante sana. Bas, mimi nasema asante sana watu wa Othaya kwa kutukaribisha. Tunawapenda sana. Kazi tutafanya. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni. Thank you very much.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa tuweze kusalia kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa ndio utatuanzishia. Hebu tuweze kusalia tafadhali wimbo wa taifa.
624 inachukua kila kitu. Yeah, sorry, 824.
Boni, Boni, Boni.
Your Excellency, this is the site layout of the Ruringu project, whereby we have four blocks, and we have the school, we have the commercial blocks, which are here, and this is the final product of the project, Your Excellency. It is G plus 11, that is 12 floors, with 468 units. Okay, this is the school, the final product of the school. Thank you, Your Excellency. It's my honor now. It has 22 classrooms. Okay. All right. Thank you, Excellency.
Na hivi sasa baada ya rais kupewa maelezo kuhusu mradi huu, anaelekezwa sasa katika mjengo wenyewe ili aweze kukagua aone ujenzi umefika asilimia ngapi. Tusubiri papo hapo mahali tulipo, rais akimaliza anakuja kusema nasi na watu wote waingie ndani.
Bori, mpigie makofi. Niko na huyu mama anaitwa Veronica Maina kutoka Murang'a, yeye ni seneta wa kutoka wa taifa letu. Niko hapa na mjumbe wa Mathira anaitwa Mheshimiwa Wamumbi. Niko hapa na mheshimiwa niko na mtu yangu ya mkono ya stima PS Bwana Alex Wachira, mpigeni makofi. Niko hapa na PS mtu ambaye anasimamia mambo ya defense, PS wangu Bwana Patrick Mariru. Niko hapa na mama anaitwa Mary Muthoni, yeye ni PS wangu wa mambo ya afya. Nyinyi mnajua mambo ya SHA? Sikizeni watu wa Othaya. Pale nyuma tulikuwa na bima ya NHIF. Hiyo NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na wale wenye wako na uwezo. Sasa tumeweka bima mpya ambayo ni ya kila mtu, hata yule ambaye hana uwezo tutamlipia kama serikali. Wale wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Na mama ambaye ananisaidia kusukuma hiyo kazi ni huyu Mary Muthoni, anatoka pale Kirinyaga. Mpigeni makofi. Niko na mama ambaye ananisaidia mambo ya jinsia na kina mama, anaitwa Mama wa Ng'ombe, anatoka hapa Nyeri, pale Nyeri Town. Huyo ni PS wangu wa mambo ya gender na mambo yale mengine yanahusiana na jinsia. Niko hapa na Sabina Chege, huyo mama kutoka Murang'a, mnamjua. Niko hapa na BMM, huyo ni mbunge wa Nyeri Town, Bwana Mathenge. Niko hapa na chairman wa KRA Mheshimiwa Nderitu Mureithi. Si mnamjua huyu? Si mnajua Nderitu Mureithi? Si ni mtu wa Laikipia, lakini wametoka huku Othaya. Si namna hiyo? Yeye ananisaidia kusanya ushuru. Sasa ile Zakayo mnaniita, huyu ndio Zakayo mwenyewe sasa huyu. Niko hapo na Bwana Kihongi, mbunge wetu wa Kangema, mpigeni makofi. Niko hapa na Mama County Betty Sawa kutoka kule Murang'a.
Niko hapa na Bwana Wainaina Chieni, mbunge wetu wa Kieni. Niko hapa na wabunge wengine wengi. Niko na mbunge Kimani Ichung'wah wa kutoka kule Kiambu Kikuyu, na niko na Bwana Kemero Kamero ambaye ni chairman wangu wa KCC, anatoka hapa Nyeri, na sisi wote ni timu moja, na niko na Bwana Gadheri. Very good. Basi ndugu zangu watu wa Othaya, wacha niwachie hapo. Ile kazi yote tumesema tutafuatilia. Tuko na Keroga, tafadhali, tuko na Keroga Thuku, mpigeni makofi. Asante sana. Bas, mimi nasema asante sana watu wa Othaya kwa kutukaribisha. Tunawapenda sana. Kazi tutafanya. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni. Thank you very much.
Hebu tuweze Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa tuweze kusalia kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa ndio utatuanzishia. Hebu tuweze kusalia tafadhali. Wimbo wa taifa.
624 inachukua kila kitu. Yeah, sorry, 24.
Boni, Boni, Boni.
Your Excellency, this is the site layout of the Ruringu project, whereby we have four blocks, and we have the school, we have the commercial blocks, which are here, and this is the final product of the project, Your Excellency. It is G plus 11, that is 12 floors, with 468 units. Okay, this is the school, the final product of the school. Thank you, Your Excellency. It's my honor now. It has 22 classrooms. Okay. All right, thank you, Excellency.
Na hivi sasa baada ya rais kupewa maelezo kuhusu mradi huu, anaelekezwa sasa katika mjengo wenyewe ili aweze kukagua, aone ujenzi umefika asilimia ngapi. Tusubiri papo hapo mahali tulipo, rais akimaliza anakuja kusema nasi na watu wote waingie ndani.
Bori, mpigie makofi. Niko na huyu mama anaitwa Veronica Maina kutoka Murang'a, yeye ni seneta wa kutoka wa taifa letu. Niko hapa na mjumbe wa Mathira anaitwa Mheshimiwa Wamumbi. Niko hapa na mheshimiwa niko na mtu yangu ya mkono ya stima PS Bwana Alex Wachira, mpigeni makofi. Niko hapa na PS mtu ambaye anasimamia mambo ya defense, PS wangu Bwana Patrick Mariru. Niko hapa na mama anaitwa Mary Muthoni, yeye ni PS wangu wa mambo ya afya. Nyinyi mnajua mambo ya SHA? Sikizeni watu wa Othaya. Pale nyuma tulikuwa na bima ya NHIF. Hiyo NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na wale wenye wako na uwezo. Sasa tumeweka bima mpya ambayo ni ya kila mtu, hata yule ambaye hana uwezo tutamlipia kama serikali. Wale wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Na mama ambaye ananisaidia kusukuma hiyo kazi ni huyu Mary Muthoni, anatoka pale Kirinyaga. Mpigeni makofi. Niko na mama ambaye ananisaidia mambo ya jinsia na kina mama, anaitwa Mama wa Ng'ombe, anatoka hapa Nyeri, pale Nyeri Town. Huyo ni PS wangu wa mambo ya gender na mambo yale mengine yanahusiana na jinsia. Niko hapa na Sabina Chege, huyo mama kutoka Murang'a, mnamjua. Niko hapa na BMM, huyo ni mbunge wa Nyeri Town, Bwana Mathenge. Niko hapa na chairman wa KRA, Mheshimiwa Nderitu Mureithi. Si mnamjua huyu? Si mnajua Nderitu Mureithi? Si ni mtu wa Laikipia, lakini wametoka huku Othaya. Si namna hiyo? Yeye ananisaidia kusanya ushuru. Sasa ile Zakayo mnaniita, huyu ndio Zakayo mwenyewe sasa huyu. Niko hapo na Bwana Kihongi, mbunge wetu wa Kangema, mpigeni makofi. Niko hapa na Mama County Betty A. Sawa kutoka kule Murang'a.
Niko hapa na Bwana Wainaina Chieni, mbunge wetu wa Kieni. Niko hapa na wabunge wengine wengi. Niko na mbunge Kimani Ichung'wah wa kutoka kule Kiambu Kikuyu, na niko na Bwana Kemero Kamero ambaye ni chairman wangu wa KCC, anatoka hapa Nyeri, na sisi wote ni timu moja, na niko na Bwana Gadheri. Very good. Basi ndugu zangu watu wa Othaya, wacha niwachie hapo. Ile kazi yote tumesema tutafuatilia. Tuko na Keroga, tafadhali, tuko na Keroga Thuku, mpigeni makofi. Asante sana. Bas, mimi nasema asante sana watu wa Othaya kwa kutukaribisha. Tunawapenda sana. Kazi tutafanya. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni. Thank you very much.
Ndio utatuanzishia. Hebu tuweze kusalia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa tuweze kusalia kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa ndio utatuanzishia. Hebu tuweze kusalia tafadhali. Wimbo wa taifa.
624 inachukua kila kitu. Yeah, sorry, 24.
Boni, Boni, Boni.
Your Excellency, this is the site layout of the Ruringu project, whereby we have four blocks, and we have the school, we have the commercial blocks, which are here, and this is the final product of the project, Your Excellency. It is G plus 11, that is 12 floors, with 468 units. Okay, this is the school, the final product of the school. Thank you, Your Excellency. It's my honor now. It has 22 classrooms. Okay. All right, thank you, Excellency.
Na hivi sasa baada ya rais kupewa maelezo kuhusu mradi huu, anaelekezwa sasa katika mjengo wenyewe ili aweze kukagua aone ujenzi umefika asilimia ngapi. Tusubiri papo hapo mahali tulipo, rais akimaliza anakuja kusema nasi na watu wote waingie ndani.
Amepita, amepita.